Kwenye ubora Morrison wakati mwingine unaweza ukamtafuta kwenye Simba, namba zake kwa ujumla zisikuvutie sana, lakini anaweza akakupa kitu kwenye mechi hii, hata akiharibu mechi 5 6, lakini bado mnakumbuka. Inabaki ile kusema kwamba akiamua kucheza ni mchezaji mzuri akiamua kucheza hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaibeba kwa namna yoyote vile, lakini mwisho wa siku kwa ubora wake na kama ni mapendekezo ya kocha Nabi, basi nafikiri si mchezaji mbaya.
Yeah. Ya, kwa mchezaji mgeni kwangu mimi nadhani kama kwa sababu anakuja kuwa kama kioo cha wachezaji wengine wadogo. Kwa hiyo simuoni kama mfano wa kuendelea kubebwa bebwa na kulelewa lelewa, aendelee kutumika kwenye timu zetu. Japokuwa na kiwango, lakini pia tuna watu tunawakuza na pia kuna wachezaji ambao wanashirikiana nao. Ndio wakati mwingine unaona ikifanyika jambo mzao akifanya inaonekana hawa hawajielewi. Hawa bana ndio wa hivyo hivyo, na hatua nyingi zinachukuliwa, lakini akifanya mgeni inakuwa ni bahati mbaya. Tufikirie tu kama matukio ambayo yametokea kwa Morrison yangetokea kwa mzawa, sidhani kama watu hata wangeweza kumsalimia. Lakini sasa hivi Morrison watu bado walikuwa wanacheka naye, wanakula naye meza moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hatupaswi kuendelea kuingiza wageni wa aina hiyo, kwa sababu mwisho wa siku wanaleta zile tabia na elementi mbaya kwenye mpira.
Au tunaweza tukasema management ya Morrison ndio ambayo inafanya vizuri, kwa maana kwa sababu mwisho wa siku pamoja na yote ni biashara ambayo wanaifanya Morrison, wanatengeneza hela.
Marketing inafanyika.
Watu walioko nyuma yake kama ambavyo tulikuwa tunamuita wakili msomi, basi inawasaidia pia kuweza kutengeneza fedha.
Wanafanya vizuri kwa sababu kila wakati wanampandisha value mchezaji na wana market vizuri, anaingia sokoni, akishapata mkataba anakuwa amemaliza. Anakuwa amemaliza kwa sababu pia ameonyesha kwenye mkataba wake ya miaka miwili Simba, lakini pia Yanga alikuwa pia anapatikana baadhi ya mechi, wakati alikuwa anatafuta alikuwa anapatikana kwa wingi.
Lakini pia kwa kuweka rekodi sawa, si mchezaji wa kwanza pia labda kuondoka Simba kwenda Yanga na kurejea.
Sio wa kwanza.
Sio wa kwanza. Kwa hiyo ni matukio ambayo yameshawahi kutokea.